رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم خيركم لأهله. وقال: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. صدق رسولنا الكريم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunazungumza kuhusu familia na namna ambavyo inaweza kuathiri tabia za watoto katika maisha yao ya mbeleni, na hasa pale wanapojenga na wenyewe familia zao. Tumeona kwamba watoto huiga na hujifunza kutokana na maingiliano ya wazee wao wawili katika maisha ya kifamilia. Huiga hayo pindi wanapoanza na wenyewe maisha ya kifamilia. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana ya kuleta mabadiliko na mapinduzi katika namna ya maisha yetu ya kifamilia ili tuweze kuathiri athari nzuri kwa watoto wetu, na hatimaye wao waweze kesho kuanzisha familia nzuri zenye tabia na maadili mema, na mwisho kabisa jamii yote kwa ujumla iwe na maadili mema. Kwa hivyo mahala pa kuanzia ni familia. Khairukum khairukum li ahli ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yenye maana ya kwamba tukiweza kuwa bora katika familia, basi itakuwa ndo kigezo cha ubora badala ya kutaka kuanzia katika jamii nje ya familia. Kwa hivyo pale ndipo ambapo panamtengeneza mtu mzuri. Ukitaka kujipima, jipime katika familia yako, maingiliano yako na mkeo au mumeo, maingiliano yako na watoto wako. Na kwa kuwa familia ya Kiislamu ni kubwa, mama yako, baba yako, na vile vile wajomba, mashangazi, maami, kwa maana baba wakubwa, baba wadogo, na wengine ambao ni memba wa familia. Sasa katika mtiririko wa mazungumzo yetu tuliona mara ya mwisho masala ya maumbile na tofauti za kimaumbile za kibiolojia baina ya watoto wa kiume na wa kike zichukuliwe vipi. Tukaona kwamba kutumia lugha Aibu na kuficha mambo ambayo yangeweza kujadiliwa na kumsaidia mtoto ni kasoro. Lazima tutafute lugha ya kuingilia, lugha ya heshima, na tujue ni nani atakayehusika, kwamba nafasi hii ni ya baba kusema au ni ya mama kusema, au ni nafasi ya shangazi, au ni nafasi ya bibi au mjomba au babu. Tutatizama ile situation, lakini tusizuie kuzungumzwa mambo haya, kwa sababu tukiacha kuwa walimu kwa watoto ndani ya familia, watapata walimu nje ya familia ambao hawatokuwa walimu wazuri kuliko wazazi. Kwa hiyo tukasema kasoro kubwa ya tabia za wazazi hasa wa zama hizi ni kule kuzuia na kujizuia kuzungumza masala hayo ambayo hatimaye huyajadili na kuyazungumza kwa uwazi baada ya mambo kuharibika. Lakini kukaa ukamwambia mwanangu, umekuwa kuna hili na hili na hili na hili, kwa urafiki kabisa, kwanza kutasaidia pale atakapoona mabadiliko yoyote ambayo hakuyazoea. Mtu wa kwanza kumpa taarifa ni mtu wa nyumbani, ni mwalimu katika familia ambaye atampa mwongozo kwamba hili ni jambo la kawaida na hali kama hii inawapata watu wote, na ukiwa katika hali kama hii fanya kadha wa kadha wa kadha, jambo hili litakwisha, au tumia dawa hii na hii na ile, lakini usichukue ushauri mwingine. Na pengine mtoto atakwambia nasikia kwamba ikiwa hivi itabidi nifanye hivi, utamwambia hapana, si kweli, hayo ni maneno yanayosemwa tu ya kupotosha, lakini ukweli sisi wazazi wako watu wazima tumekulia katika hali hizo, kinachotakiwa ufanye hiki na kile. Kwa hivyo namna utakavyoishi na watoto katika masala hayo ndivyo na wao watakavyoishi na watoto wao katika masala hayo. Ndio pakasemwa katika hadithi, ikiwa ni hadithi, la hayaa fi dini, hakuna haya katika dini. Kwa sababu haya ikiwa itaweka mipaka na kuzuia dini kufikishwa, itakuwa haina maana. Ndio maana masala ya hedhi na istihadha na nifasi yameandikwa wazi na yanafundishwa wazi, na wakina mama lazima wayajue, kwa sababu ni mambo yanayowahusu katika maisha yao ya kila siku. Kwa hivyo la hayaa fi dini, katika mambo ya Mungu hayazuiliwi na haya, bali kinachotakiwa ni pawepo na lugha nzuri ya kuwafikisha, na yule atakayeafikisha ni muhimu awe mtu maalumu vile vile ambaye anaweza kufikisha zaidi kuliko mwingine. Sasa hili tulilizungumza. Leo tutaendelea kwa kuanza kuzungumza vile vile tabia za wazazi kuhusu ndoa na talaka, namna gani linaathiri wale watoto wanaokulia katika familia hiyo. Kama baba amezoea kuacha wake, watoto katika ile nyumba wanaona kaacha mke wa kwanza kaleta wa pili, kaacha wa pili kaleta watatu, kafikisha wake saba. Na wapo watu wengi wamefanya namna hiyo na zaidi ya hapo, lakini watoto kila siku wanaletewa mama mpya na wanayaona hayo. Lakini kwa upande wa pili kuna mama kaachika kwa mume wa kwanza, kaolewa na wa pili, wa pili hakukaa muda, kaachika, kaenda kwa watatu, na mume wa kwanza ana mtoto na mume wa pili ana mtoto, sasa yuko kwa mume wa tatu na yeye anakwenda 7, 8, 10. Wale watoto wanaletewa baba mlezi kila siku mwingine. Sasa talaka katika Uislamu si haramu, lakini ni jambo la dharura ambalo halina namna, lakini pakiwepo na namna kuepuka ni muhimu sana, panahimizwa. Na tutalizungumza kwa kina na marefu, tutaona rahma Iko wapi katika talaka? Na ubaya wa kutokuwepo talaka uko wapi? Na tutatoa mifano ya jamii ambazo hazikukubali talaka na zinapata matatizo gani. Kwa hivyo hatusemi talaka ni kitu kibaya, lakini hakihimizwi, isipokuwa kina umuhimu sana kwamba lau kama ingekuwa haipo talaka, yale madhara ya kutokuwepo kwa talaka ni makubwa sana. Sasa tusilizungumze jambo kabla ya wakati wake, lakini tunadokeza hilo. Tutakuwa na mada pengine moja au zaidi kuhusu hilo tu. Sasa katika hali kama hiyo ya mtoto aliyekulia katika mazingira hayo, wanasosiolojia wanasema atakuwa ni mwepesi sana wa kutoa talaka na yeye au kudai talaka akiwa ni wa kike. Kuachika kwake kama vijana wanavyosema si ishu, ni jambo jepesi tu. Kwa hivyo mkigombana, kwa sababu yeye kaleleka katika mazingira hayo, mkigombana tu kidogo, nipe talaka yangu. Na pia utakapompa usidhani umefanya jambo kubwa sana. Kwa hivyo wewe ulioleleka katika mazingira ambayo hukuyaona hayo, wazee wako wameleana mpaka wamekuwa watu wazima, wameishi pamoja mpaka wakafikia mahala wakawa sasa tena wanasindikizana tu, hawana namna tena katika maisha na hawawezi kuishi mbalimbali, miaka 40 50 wako pamoja. Kwa hiyo ni marafiki tena, hawawezi kuachana. Umeleleka hivyo, unayaona hivyo. Leo hii mke au mume kila mara anakutajia talaka, utakuwa unapata maumivu makubwa sana. Unaliona ni jambo kubwa, hata kama sio wewe uliokosea, sio wewe wenye makosa, lakini utakuwa unahisi aibu ya kuacha au aibu ya kuachika. Lakini mwenzako ambaye ameyaona sana kwa wazazi wake, hata mama yake aliachika akaletewa mama mwingine, kwa hivyo hakuna ishu mpya kwake, na ukimwacha pia hukufanya jipya. Kwa hivyo panasemwa katika sosiolojia kwamba huyu aliyeleleka katika mazingira yale atakuwa mwepesi sana kuipokea talaka au kuidai. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inapotolewa arshi ya Mwenyezi Mungu hutikisika. Na tutaona hadithi mbalimbali zinazokemea mwanamke kudai talaka, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, ambapo ni jambo la kawaida siku hizi, jambo la kawaida sana. Sasa utakapofahamu hivyo, ujue kwamba kuvumiliana ni jambo muhimu, ili angalau, manake msijifikirie nyie wenyewe tu, angalau muwatunze watoto wenu, kwa sababu vile vituko mnavyovifanya sio nyie tu mnadhulumiana, mnawadhulumu na watoto. Kama mnawapenda kweli watoto wenu, msiharibu future yao, msiharibu ule mustakbali wao. Kwa hivyo kufanya hivyo ni kuharibu mustakbali wa watoto, kwamba wewe kila siku unaacha tu, wewe kila siku unaomba talaka tu, na kila siku unatarajia tu kwamba utapata mwingine, na unapata wanaume tofauti tofauti, na kila mmoja na tabia zake. Ukimchoka, ukishindwa, unahamia kwa mwingine. Haya maisha hayajengi jamii. Utaijenga ipi? Ya kwanza au ya pili? Ya pili au ya tatu? Hakuna utulivu ule alioutaja Mwenyezi Mungu ambao utasababisha ujenzi wa jamii kimaadili na kitabia. Ni vizuri ujue, kama tutavyokuja kuzungumza, kwamba we huoi malaika wala huolewi na malaika. Wewe ulipooa hukuwa umetangaza uhakimu kwamba wewe sasa ni kadhi au hakimu. Kwa hivyo kila linalofanyika unakwenda kuhukumu. Unataka kutoa hukumu kwa mkeo, kakosea tu katika mapishi kidogo, vimeungua vyakula, unataka kutoa hukumu na adhabu. Maisha ya namna hiyo hayajengi. Lakini si tu kwamba hayajengi, lakini vile vile yanaathiri kizazi hadi kizazi, na mtiririko huo, chain hiyo itaendelea. Kila anayekuwa akajenga familia ataendeleza hayo, kwa sababu ndio aliyoyaona, mengine hakuyaona. Kwa hivyo Hili vile vile ni la kutizama, lina athari kwa familia. Talaka kuzidi ni kwa sababu familia nyingi zimewarithisha hiyo tabia, wanaiiga, wamekulia tabia hiyo, wamelelewa, mtoto kalelewa na wazazi wengi kwa wakati mmoja, wako katika tumbo lao saba na kila mmoja na baba yake. Hali hiyo haijengi, bali inachangia kwa kiasi kikubwa kuharibu tabia na maadili mema katika jamii ya Kiislamu. Lakini jingine ambalo nalo pia ni muhimu sana, kwamba familia zinawafunza watoto gender roles, majukumu kwa mujibu wa jinsia. Sasa si lazima ziwe zinatoa mafunzo sahihi. Kuna wakati zinatoa sahihi, kuna wakati zinatoa mafunzo si sahihi. Katika masala haya kuna vitu kadhaa tunaweza tukaviona kwamba baba ili awe baba anatakiwa awe anaapia vipi, anaonekana vipi. Utaliona hilo kwa baba yako, ile haiba na shakhsia yake, personality yake katika familia inakufanya na wewe uhisi kwamba baba ndio anapaswa awe hivyo. Mama awe vipi? Mwanamke binti anajifunza kwamba mama anaapia vipi, anakuwa na shakhsia gani anapokuwa ni mke katika nyumba, na yeye vile vile atakuwa hivyo hivyo kwa mumewe. Hatusemi kwamba vitu hivi haviwezi kubadilishwa, na mambo gani yanachangia uwezekano wa kubadilisha haya, kwamba mtu akaishi katika familia yenye tabia fulani na akathirika nazo na akatambua na akaamua kubadilika na akabadilika na akabadilisha familia yake. Yanawezekana, si kwamba hayawezekani. Ikiwa hayawezekani, haina maana kuyazungumza haya, sio taarifa ya habari tu tunaitoa. Tunaitoa kwa maana ya kwamba tuna haja ya kufanya mabadiliko, na akili ya binadamu imepewa uwezo wa kuleta mabadiliko. Sasa tuelewe hilo kwamba yale majukumu na zile kazi, wadhifa, jukumu la baba au mama, watoto wanajifunza kwa kumuona baba yao na mama yao vile anavyofanya. Kwa mfano, maisha ya kifamilia ya mume na mke yanapaswa yawe na muundo gani? Kazi za mwanaume baba na kazi za mwanamke mama ni zipi? Ikiwa watoto hawajawahi kumuona baba yao mathalan anaingia jikoni akipika, ambalo si jambo la aibu, bali ni jambo zuri. Baadhi ya familia zinafanya katika baadhi ya nchi. Kuna baadhi ya jamii za Kiarabu na takriban wengi katika jamii hizo nje ya nchi zetu hizi wanajua kupika vizuri sana, kwa sababu huamua kupika wao, na hasa wanapoalika wageni wengi huingia majikoni wakapika. Sasa si tabia mbaya, japokuwa jamii ina mjengo wa kwamba mwanaume mwenye kufanya hivyo ametawaliwa, lakini kama watoto hawakuwahi kumuona baba yao akisema leo nitapika mimi, kisha kikawekwa mezani aliyepika mbaba, hawatoamini siku moja kwamba suala la kupika vile vile ni la baba. Hawezi kulichukulia hivyo. Watajifunza kwamba majukumu ya mama ni kupika, majukumu ya mama ni kufua nguo, majukumu ya mama ni kuosha vyombo, majukumu ya baba ni kutafuta fedha ili alete nyumbani. Sasa kuna mambo ambayo ni sahihi katika hayo, lakini mara nyingine tunarithisha watoto mambo si sawa sawa. Ndio tutakavyoona kwamba mwanamke ana majukumu gani ndani ya nyumba. Je, jukumu la mwanamke ni kumhudumia mumewe kwa maana ya kumfulia, kumpasia, kumwekea maji bafuni, kumwekea chakula na nini? Tutaona kwamba huo ni wajibu wa kimapenzi tu, ni matarajio ya watu wawili wanaopendana kufanyiana kazi, kugawana kazi na majukumu, lakini si wajibu wa mwanamke.
Mwanamke katika Uislamu si vile dunia inavyomfahamu, na hilo tutalielewa insha Allah kupitia vipindi hivi. Kwa hiyo mwanamke anaweza kudai kulipwa kwa sababu ya yale majukumu anayoyafanya kwa mumewe. Je, ulimwengu unafahamu hilo? Mnapoachana na mwanamke ambaye alikuwa ni mkeo na mtoto bado ananyonya, ana haki ya kudai gharama za kumnyonyesha mwanao. Kinachoachwa kufanya ni ule utu tu na kusema kwamba ni mtoto wetu sote, lakini kulinda ile haki ya mwanamke, kwa sababu mafeminist wanapozungumza kuhusu mwanamke, kwa nini yuko chini, kwa nini ana low status, kwa nini hana nafasi kama ya mwanaume, wanasema sababu nyingi taban za kiuchumi kama tulivyosema, lakini wanasema imma kwamba yuko underpaid au unpaid, halipwi kwa mambo anayoyafanya. Yepi? Kulea watoto, kupika chakula, kufua, kusafisha nyumba, halipwi. Sasa Uislamu unauliza, je, ni wajibu wake? Asipofanya ataulizwa na Mungu kwamba kwa nini hukumfulia mumeo? Lazima waelewe pindi wanaposema Uislamu unamdhulumu mwanamke, wajue kwamba mwanamke ni nani. Mwanamke ni malkia wa kuhudumiwa na mumewe, na mengine anayoyafanya si yale ya wajibu. Sasa utakapofanya kuwa ni wajibu ukampeleka mbio na wazazi wakija wakakemea, haya tutayazungumza inshallah, kwa sababu si kampeni ya kuwaambia wanawake wafanye mgomo sasa mpaka walipwe, wasifanye zile kazi za nyumbani. Hapana, lakini yana namna yake ya kuyazungumza, namna ambayo tunaweza tukaelewana inshallah. Kwa hivyo baba anaweza kuwafundisha watoto kwamba yeye vile vile kama mume na mwanaume anaweza kupika, anaweza akamsafisha mtoto alojisaidia, kwamba kajisaidia, si lazima amuite mkewe, yeye mwenyewe anaweza akaingia akamsafisha. Watoto wakiyatizama haya wanajifunza mengi. Huyu mume atakuwa ni, huyu mtoto atakuwa ni msaada kwa mkeo kesho. Yaani yule mke atakayemuoa kesho ataona raha ya mume wa sampuli hii, kwamba akiwa nyumbani amepumzika atapasi, leteni nguo za watoto za mkewe nini, atazipasi, atayafanya hayo. Sasa ikiwa wewe hukuwahi kufagia hata siku moja nyumbani kwako, watoto hawajawahi kukuona, unataka kijana wako wa kiume kesho akiwa na nyumba yake afagie? Hawezi. Lakini ukiwa ni tabia yako kufagia, na pia unamuhimiza mtoto hata kama ni kijana wa kiume amekuwa kidogo, kwamba aoshe vyombo, apike chai, ni kufundisha kwamba pia mwanaume anawajibika kuhudumia jamii, kufanya mambo haya. Kwa hivyo gender role, majukumu kwa mujibu wa jinsia ya mtu, tunajifunza katika familia. Sasa hawa wenzetu mafeminist wanasema kwamba mwanamke anaweza kufanya kila kitu anachokifanya mwanaume na mwanaume anaweza kufanya kila kitu anachokifanya mwanamke, kasoro zile tofauti za kibiolojia, kwamba huyu anaweza kunyonyesha, huyu hawezi kunyonyesha, huyu anaweza kuchukua mimba, huyu hawezi kuchukua mimba, huyu anaweza kujifungua. Hizo tofauti za kibiolojia. Lakini katika kazi nyingine wote wanaweza. Ila sisi tunaamini kwa kiasi kikubwa wanaweza, lakini kuna maeneo ambayo kuna tofauti, na kuna haja kupitia vipindi hivi tuelewe kwamba ni maeneo gani na ni kwa sababu gani. Na tutarejea katika masala yetu yale ya nature na fitra na binadamu kuumbwa katika maumbile na maumbile ya binadamu kufanana na majukumu aliyopewa, na tutafahamu jukumu kubwa la mwanamke ni lipi na jukumu kubwa la mwanaume ni nini, kama ambavyo tutafahamu vyema maana ya arrijalu qawwamuna ala nisai. Sasa hili ni suala la masala ya gender role. Vile vile tunajifunza kupitia familia. Kuna masala ya value, yani kukivalue kitu kwamba hiki ni sawasawa, ni haki, ni batil, au ni sawasawa si sawasawa, au ni jema au si jema. Tuliite ni variations in values. Ni kitu ambacho mtoto anajifunza. Mtoto anapotukana hujua kwamba kutukana ni kitu kibaya pale anapokemewa na kuambiwa asirudie kusema hivyo. Anajua kwamba ni makosa kusema maneno hayo. Au anapofanya kitendo fulani mbele ya wazazi kisha akakemewa, au wazazi wakanyamaza tu, kule kunyamaza kunamfunza mtoto kwamba ni jambo la kawaida. Kule kulisemea kwa namna nzuri ukalikataza lile, kunamfunza mtoto kwamba lile jambo ni baya, anakulia hivyo. Kwa hivyo zile lugha tunazozizungumza na vile vitendo tunavyovifanya mbele ya watoto vina nafasi kubwa sana katika masala ya kujua jema na ovu. Katika lugha yetu sisi ya Kiislamu na istilahi zetu, mtoto anatakiwa azoee kusikia maneno halali, haramu, makruhu, sunna, mubaha, dhambi, thawabu. Haya maneno yanamfanya avipime vitu, aviweke katika kategoria mbalimbali. Anapofanya jambo akaambiwa ni haramu, manake haramu ni kitu ambacho hakifai kufanywa, kina repercussion mbaya. Kamsema mtu, kamcheka mtu, kafanya kitu fulani, akaelezwa kwamba ni jambo baya. Kwa hivyo wazazi ndio watakaomuonesha mtoto uzuri au ubaya wa kitu, na wakinyamaza mtoto huchukulia kwamba jambo lile ni zuri. Kwa hivyo kila familia ina value zake, ina viwango vya tabia na vipimo vya vitu kuhusu uzuri na ubaya. Mambo mengine na katika familia nyingine yanaweza yakawa ya kawaida sana, lakini katika familia nyingine si mambo ya kawaida. Au katika jamii ya Kiislamu yakawa ya kawaida, kwa wengine si ya kawaida, au kinyume na hivyo. Kwa hivyo mtoto wa kike na wa kiume kupitia wazazi wao, kupitia lugha, kupitia vinavyotendwa na wazazi wao, na wao wanapotenda na namna wanavyorespondi wazazi wanavyolipokea lile, kunamfunza mtoto kitu kizuri ni kipi na kibaya ni kipi. Kwa hivyo tizama wewe kwamba unatumia lugha gani mbele ya watoto. Sio kwamba unapokasirika huchagui neno la kusema, unafoka tu na kusema yote. Mtoto anaweza kujifunza kwako matusi au lugha ya heshima. Kwa hivyo ile lugha unaomtukania mwanao, shenzi wewe, mbwa mkubwa, inakita katika ubongo wake, katika akili yake. Pale pale nyumbani akigombana na wenzake anawaambia shenzi wewe, mbwa mkubwa, kwa sababu anaona ndiyo lugha ya mwisho ya kuonyesha hasira zako na kumkomoa yule aliyokukera. Kwa hivyo jua kwamba wewe ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto. Hatotoa zaidi ya fotokopi yako. Ikiwa ile original copy ni chafu, usitarajie kwamba copy itakuwa safi. Copy ima iwe exactly kama ile original au ichafuke zaidi. Kwa hivyo inaweza kuchafuka zaidi kuliko kuwa kama vile ulivyokuwa wewe. Kwa hivyo atakuwa mbaya zaidi yule mtoto. Sasa jitahidi kuwa mwalimu mzuri ili uhakikishe kwamba mtoto kujua jema na ovu, jema ni lipi, ovu ni lipi, patumike lugha za Kiislamu. Mtoto azoee kusikia haramu, halali, siku ya Kiyama, ghadhabu za Mwenyezi Mungu, thawabu, adhabu. Azoee maneno haya.
Azoee kusikia insha Allah, azoee kusikia alhamdulillah. Hii lugha vile vile inasaidia kujua value. Hizo ndio lugha zinazotakiwa azisikie katika vinywa vya wazazi wake. Kuna baadhi ya jamii, katika jamii zetu, kutukana ni kitu cha kawaida tu. Mama anatukana mbele ya watoto, baba anatukana mbele ya watoto, na watoto wakisikia wanacheka. Kwa hivyo lugha ya matusi na kutukanana ni kitu cha kawaida, imekuwa ni jambo la kawaida kabisa, wala si aibu. Kwa sababu watoto waliokuwa wakisikia kila mara wazazi wakitukanana, na mzazi akikasirika anatukana watoto, kisha ni jambo la kawaida, na yeye atakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo hili ni miongoni mwa mambo vile vile ambayo tunayapata kupitia familia. Jengine la mwisho katika mazungumzo yetu ni kuhusu mawasiliano. Tuna familia ambazo ni communicative na tuna ambazo ni non-communicative na ambazo ni conflictive families. Familia zinazopambana, zinazopigana, zinazozozana kila mara, asubuhi jioni mizozo tu. Kuna conflict kila mara, ushindani mbele ya watoto. Na kwa bahati mbaya mara nyingine ushindani ule wanawataka watoto wawe mahakimu wa mfeve, kila mmoja anataka apate favor ya watoto. Akishafanya mzozo anataka kuwanong'oneza watoto kwamba mama yenu bwana, mimi ndo namjua mama yenu hivi na hivi na hivi, baba yenu ndo hivyo alivyokuwa nini na nini. Kwa hivyo kila mmoja kama vile anafanya kampeni za kisiasa, anataka wafuasi wengi. Sasa ningependa kusema kwamba communication ni jambo muhimu kuliko pengine mengi katika tulioyajadili. Suala la mawasiliano, na hili limo katika sura mbalimbali na liko ni kubwa kuliko kuwa katika familia tu. Unapokuwa na mradi wowote ule, unapokuwa na taasisi yoyote ile unaiendesha, unapokuwa na kiwanda, unapokuwa na nchi, mnapokuwa na mkusanyiko katika jamii, mna malengo ya pamoja, kama hakuna communication hamwezi kufikia malengo yenu, hakuna kufaulu katika mambo yenu. Hasa mawasiliano ni kitu muhimu sana. Sasa yako ya aina mbalimbali, lakini mawasiliano tu hayatoshi, lazima yawe mawasiliano mazuri. Na tuna familia ambazo baba na mama wanaishi pamoja miaka nenda rudi, lakini wanaweza kukaa mwezi mzima wamekata mawasiliano na wako nyumba moja. Wako nyumba moja. Baba akihitajia jambo anatuma mtoto, na mama akihitajia jambo anamtuma mtoto kwa baba. Wanaishi hivyo mwezi mzima, hakuna mawasiliano baina yao. Na siku hizi kwa kuwa kuna simu hizi, simu za kisasa, smartphone, wanaweza kuwa kitanda kimoja, lakini kila mmoja ana chati. Kwa hivyo mawasiliano ya nje yamekuwa muhimu kuliko yale ya ndani. Wako bize, kila mmoja yuko na lake. Kwa hivyo haya yanatokea kwa sababu ya mizozo, mawasiliano yanakatika. Kuna verbal communication na non-verbal communication, yote ni muhimu katika kujenga au kubomoa. Kwa hivyo ukiwa katika taasisi, unaendesha taasisi, ukiwa ni imamu wa msikiti, ni kiongozi katika msikiti, lakini unakata mawasiliano na waumini ila katika swala tu, lakini hakuna mawasiliano, mutual communication baina yako na wao, kuzungumza, kushauriana. Na hata ile non-verbal communication yako ni mbaya. Hakuna tabasamu, hakuna bashasha, hakuna kutingisha kichwa kwamba umewaelewa, umewakubali. Hauwezi kuwa na mafanikio katika msikiti huo. Kwa hivyo hakuna kitu muhimu kama mawasiliano. Sasa familia lazima ijengwe kwa mawasiliano. Watoto wasihisi kwamba hakuna network baina ya baba na mama.
Ndio wazee wetu wa zamani walikuwa wakitoa wasia kwa watu wanaoana kwamba mkitaka kugombana, nendeni mkagombanie ndani, itaneni ndani, mfunge mlango, mgombane, mkimaliza mtoke, watoto wasihisi. Taban hatu encourage watu kugombana, watu kutofautiana, ni jambo lipo, lakini uwanja unapokuwa haujali mtazamaji ni nani, mjue kwamba katika mashindano yenu mnadhulumu wengine, mnawadhulumu watoto, mnawafundisha na kuwashibisha aina ya maisha ambayo wao wataitekeleza katika maisha yao yajayo. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba jambo hili tunalitizama sana katika maisha yetu. Ni ngumu kwa mtu aliyeleleka katika mazingira ya kiburi, akichukia yeye anataka mwenzake ndiye aje kwanza, ashuke chini, kisha na yeye ndo afungue milango wa mawasiliano, wa mazungumzo. Kwa hivyo kila mmoja anamsubiri mwenzake aanze yeye kufungua mlango wa communication, kwa sababu anahisi kwamba ni unyonge yeye kuanza. Ndio maana katika Uislamu unapotoa talaka ya kwanza, utaona kumrejea mkeo ni kitu rahisi sana, kimerahisishwa katika Uislamu. Hata kutabasamu katika uso wake wakati ulikuwa hutabasamu inaweza kuwa ni ishara ya kumrejea. Uislamu umerahisisha hivyo ili kujenga. Hata mwanamke katika fiqh ameelezwa kwamba anapokuwa ameachika talaka ya kwanza hapaswi aondoke katika nyumba yake, sio hata ya mume yake, kwa sababu ni kwake pia. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, yani msiwatoe katika nyumba zao, kwa sababu bado nyumba zao ni mke bado. Wala yakhrujna, kwa sababu mwingine hajatolewa, lakini yeye mwenyewe anasema sitaki, naondoka. Haruhusiwi kuondoka sababu bado ni mke. Lakini katika sharia ya Kiislamu, katika fiqh ya Kiislamu tunafundishwa nini? Kwamba katika ile talaka moja ya kwanza mwanamke atumie mbinu zozote zile kuhakikisha mumeo anamrejelea. Atumie verbal communication na non-verbal communication. Kama hawezi kumwambia mume wake anampenda, basi apendeze. Ndio fiqh inasema awe angalau aongeze yale mapambo yake, avae vizuri, ajipambe zaidi, anukie vizuri, mpaka yule mume aone haja ya kumrejelea. Hiyo ni communication, ni non-verbal communication, kwamba asome kupitia vitendo vyake apate message. Sasa roho zinazungumza kama ambavyo miili inazungumza. Ndio utakuta leo hii umekwenda mahala ukakutana na mtoto mdogo, lakini namna ulivyompokea yule mtoto, macho yako na uso wako na nini, na namna unavyojaribu kuzungumza naye, yule mtoto akakupokea, japokuwa anaogopa watu, lakini akakupokea, akakupenda, akakung'ang'ania. Hata ukimwambia naondoka na wewe, tumwache baba aende au mama aende, mtoto anaonyesha kuridhika tu, kwa sababu roho zenu zimezungumza. Amesoma ile non-verbal communication, umemwonyesha upendo wa hali ya juu wa ndani, ameona uso uliofunguka, sio uliojikunja, ameweza kuhisi kwamba pale kuna amani na usalama. Kwa hivyo non-verbal communication ina nafasi kubwa. Mtoto akitizama mtu usoni akamuona hana tabasamu, yeye huogopa, kwa sababu kinachotakiwa aone apate amani ni bidhaa muhimu sana kwake. Akipata ile amani huvutika na hujikunjua kwa yule mtu na huwa hana hofu. Sasa vitu hivi ni muhimu sana. Sasa kama mtoto anaelelewa katika nyumba, ikiwa mawasiliano baina ya baba na mama yanakatika au yapo lakini si mazuri, ambayo kuna open au honest communication ni mazuri mathalan sana, watoto wanayaona, hatoki yeye kwenda mahala ila kwa kutoa taarifa, baba au mama anafanya hivyo. Na vile vile anaposafiri simu ni nyingi, mmeamkaje, imekuwaje, watoto wakoje, acha nizungumze na fulani, na fulani yuko wapi, acha nizungumze naye. Kuna watu ambao wana maumbile haya.
Kuna watu hata akisafiri wiki hajazungumza na mkewe si kitu, ni jambo la kawaida kabisa. Labda pawepo na tatizo, yeye ndiye atampigia mkewe au mke ampigia, mwambie baba nani fulani ni mgonjwa, mtoto ni mgonjwa, au fedha zimekwisha za matumizi. Lakini mwingine akiamka asubuhi, kwanza ajue akiwa safarini mkewe na watoto wameamkaje, na watoto wanasikia simu ya nani, ya baba. Kinachouliziwa ni hali, tumeamkaje, hatuko salama, vipi, hali tu inauliziwa. Hii ni communication. Mchana kapiga simu, akiwa na wenzake anashtuka, da, leo sijazungumza na mke wangu, sijui hali yao ikoje. Communication ni muhimu sana. Hiyo inaitwa ni open au honest communication. Watoto wanajifunza, wataishi mazingira hayo. Lakini baba ambaye akienda amekwenda na akija anakuja ghafla, kama vile anataka kumfanyia ujasusi mkewe, kutizama kama ni mwaminifu au si mwaminifu, anaondoka ghafla na akirudi anarudi ghafla. Hayo sio maisha. Kuna aina nyingine za mawasiliano, mmoja inafahamika kwa jina la one-sided communication, mawasiliano ya upande mmoja. Wanawake wanafaa kusifiwa katika hili, hawakai na jambo moyoni kwa muda mrefu, hupenda kuwazungumzisha waume zao. Waume ndo hawataki, mara nyingi wanaonyesha wanakerwa, wamechoka sana makazini. Sasa inawezekana upande mmoja wa mwanaume, mume au mke, akawa yeye ndiye ana mawasiliano na mwenzake, lakini mwenzake hapokei vizuri, hakunjuki kwa mwenzake, hasikilizani na mwenzake, hashirikiani katika mazungumzo. Kwa hiyo mke ni kusimulia kila siku habari zake, lakini hapati habari za mume. Mume anamsikiliza akiwa bize katika mambo yake na nini, na anaona nkero. Vile vile hili linatoa mafunzo kwa watoto, mafunzo ambayo si mazuri. Kwa hivyo one-sided communication si nzuri katika kujenga familia, na watoto wanaweza kujifunza kutokana na hilo, wakajifunza tabia ambazo si za kujenga jamii bali ni za kubomoa jamii. Kwa hivyo nitapenda kwa mazungumzo yetu ya leo kukomea hapa pindi tunapozungumza familia na mchango wake katika kuathiri tabia za watoto, na kesho watakapotengeneza familia zao wakawa wameathirika na yale waliojifunza kupitia wazazi wao, na hatimaye yakiwa ni mazuri tutaendeleza mtiririko na ule mnyororo, chain ya maadili mema na kuenea kwa watu wote, lakini yakiwa mabaya yatakuwa na nafasi kubwa sana ya kuharibu, kama ambavyo leo hii tunaona kwamba kizazi hadi kizazi, kila umma unapokuja laanat ukhtaha, unalaani uliopita kwa sababu haukurithi ila mabaya. Kwa hivyo lengo ni ili tuweze kujifunza, lakini hatimaye haitoshi tu kujifunza, ili tuweze kuleta mabadiliko katika familia zetu na hatimaye katika vizazi vyetu kwa ujumla. Katika mazungumzo yetu yajayo insha Allah tutaendelea kuanzia hapo tulipokomea, ili tuweze kujifunza mengi mengine kuhusu maadili na tabia njema katika Uislamu. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام